Kwa karne nyingi, wanawake na wasichana katika jamii za wafugaji wamekuwa wakinyimwa haki za umiliki wa ardhi na hata kutohusishwa kamwe katika vikao vya kujadili masuala muhimu yanayohusu jamii zao. Jinsia hii imekuwa ikitwikwa jukumu la swala la kusalia nyumbani na kushughulikia masuala ya watoto, mifugo na majukumu mengine ya nyumbani. Katika kaunti ya Marsabit, zaidi ya asilimia 80 ya ardhi huwa chini ya umiliki wa jamii, jambo ambalo haliruhusu mwanamke yoyote kuwa na usemi kwenye masuala ya umiliki wa ardhi hiyo. Hata hivyo, vizingiti hivi huenda vikazikwa katika kaburi la sahau kufikia hatua mpya ambayo imechukuliwa na baadhi ya jamii katika kaunti hiyo ya Marsabit.
Women are mostly left behind. They don't understand about land rights. They don't even own land. But for this and the sensitization that we had from the beginning, they have realized that land is something very important and they really have to own it and to be part of the activity.
Each community have elected 5 women, and we are so happy to realize this and see that women are also part and parcel of community land registration, and they are there to really voice their issues and make sure the women inclusion aspect is taken care of.
Mimi kama mama nimechaguliwa leo kama hiyo CLMC committee member, mi najua hakuna siku tutadhulumiwa nikitembea na wanaume. Mara mingi watu wanadhulumu watu, na hata ardhi yetu kuna watu hata wanakuwa compromised kupewa hata pesa na kusema maybe sema hata hapa sio yao. Lakini mimi nashukuru nikiwa mama nimechaguliwa, nikitembea na wanaume hakuna mahali tutadhulumiwa.
Sekta ya afya nchini inaendelea kuimarika haswa kutokana na hitaji la wataalamu na wa wafanyi.